Mwenyewe namshukuru Mungu amenipa afya na pumzi. Leo saa 7 dakika 42 leo ambao ni Julai 9 Jumanne. Nashukuru Mungu kwa kila jambo, maana yeye ndiye aliyenifanya, ndo aliyeniumba. Namshukuru mno. Nitamani kupenda kuongea kwa ufupi kidogo. Naamini umesikia mengi kuhusu mimi, mengi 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 sana. Mengi ni ya ukweli, mengi ni ya uongo, mengine wananisifia, wanazidisha, wengine wananisema kwa ubaya mpaka kapitiliza. Ila kama una akili timamu, kama ni jasiri, basi unaweza ukanifuata ukanioji, na nakwambia jinsi fika vyovyote vilivyo. So far, ila ukitamani zaidi, wewe nenda YouTube channel ndio utajua na kuangalia vipindi vyote na klipu mbalimbali za kunijua mimi na za kunifahamu mimi, uhalisia wangu nikiwa kazini na uhalisia wangu nikiwa katika kazi. Naamini umenielewa, na mimi unanifahamu zaidi. Endelea kunifuatilia, usisahau kusubscribe na kuunga kengele. Katika maisha ambayo tunaishi sisi, lazima upitie katika misukosuko au changamoto. Lazima. Hakuna mwanadamu ambaye hajapita katika changamoto au misukosuko. Kila mtu anapita katika changamoto yake au misukosuko yake. Mwingine katika mahusiano yake, mwingine kazini, mwingine sehemu mbalimbali. Sijajua na kwamba huyu amepitia changamoto aina gani au wewe unapitia changamoto gani. So far mimi nijieleze mimi kama mimi ili muendelee kutujua zaidi by GTCO kwamba ni watu ambaye tunaelimisha jamii na kufundisha jamii. Mengine ametutokea sisi wenyewe. Kwa mfano mimi nishakuwaga na mahusiano. Nishakuwa na mahusiano, binti anaitwa Sara. Sara. Kipindi kile nilikuwa nikifanya kazi katika kampuni moja ambayo iko Mikumi pale, sihitaji kwa jina, Magomeni. Basi nilipata mchumba kanikubali, ni binti wa Kisukuma. Nilipambana kweli, unajua Wasukuma mali zao ni nyingi sana. Pambana kweli kutafuta fedha, lakini kwa kipindi kile hela nilikuwa napata, lakini niko bado sijajiseto vizuri, sijakaa sawa. Kaniandikia mahali nipeleke, kwa kuwa uchumi wangu ulikuwa ni mdogo, sikuweza kabisa. Ila binti nilikuwa nampenda sana, nilishindwa kwa sababu ya fedha sina. Na upendo, kwa watu wengine wanasema upendo si pesa, lakini mimi nilishindwa kwa sababu ya pesa. Sasa wewe je, unasumbuka na mahusiano ya namna gani ambapo huwezi ukaachilia, ambapo huwezi kufanya maamuzi katika mahusiano yako? Fanya maamuzi sasa kwa matokeo ya kesho. Kwa kweli ishindikana, kapata mwingine mzuri zaidi ya yeye, na nikapata mwingine haswa wafanyakazi wenzangu na wengine wasanii wangu, huwa wanatamani sana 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 siku waje kushuhudia ndoa yangu. Waje kushuhudia ndoa yangu, na wananisihi sana kwamba siku hiyo itakuwa ni kivumbi na jasho. Kwa kweli itakuwa ni hatari. Wanatamani sana sana sana, wananiombea kwa Mungu sana. Sasa Mungu anafanya kwa wakati. Mungu halazimishwi. Mungu ndiye anayetenda. We muombe, wakati wa kutenda ni yeye sasa. Natumai kwamba kesho yangu ni njema. Mtafurahi sana, mtaenjoy sana. Na kama unasikia kwamba nikopo na binti anaitwa Yuni, unasikia binti niko na Happy, kwa kweli kwa sasa niko alone, niko single, niko single. Kama unasikia taarifa kwa watu wengine, ujue ni waongo, wanakudanganya. Kama unataka kujua zaidi, namba zangu zipo katika YouTube channel hapo BAE GTCO Media, hapo juu kabisa. Ukiingia kwenye status hapo, kwenye profile utaziona namba zangu, nipigie ruhusa kunipigia wakati wowote ule, ruhusa kunipigia wakati wote ule, kwa sababu niko free masaa 24 na napatikana masaa 24. Chukua namba zangu hapo, ila usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari kem kem za BAE GTCO Media. Na tuna mpango mkubwa na mkubwa mno wa kujitanua Mbeya, Dar es Salaam hapa, Arusha, Morogoro, Dodoma na nchi zinazo tuzunguka na tulizopakana nazo. Natamani BAE GTCO Media iwe ni media wanaoifuatilia watu wengi sana. Tunaendelea pale pale ambapo tulishia kwamba mimi ni single. Anayekuambia ongeza na yako, nifuate mimi, nitakwambia fika jinsi maisha yanayopitia. Kwa sababu ni director, kwa sababu nishafanya sanaa, nishaigiza, kwa watu wanajua ni maigizo, ni maigizo, maigizo mengine ambayo ni serious, basi mtu anajua kwamba ni maigizo. Ila napenda kukuambia mimi nina dini. Umeona? Na dini. Na dini maana yake, maana ya dini ni wanadamu walitengeneza kwa ajili ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumtafuta Mungu mwenyewe. Kwa kweli namheshimu Mungu na namtii Mungu na namwogopa Mungu. Siwezi kuzungumza uongo, siwezi kuzungumza kitu ambacho hakipo. Mimi niseme asante sana kwa sababu nimeongea mengi, sikaongea mengi sana ukashindwa kuelewa. Asante sana, endelea kufuatilia BAE GTCO Media, usisahau kusubscribe na kushare kwa marafiki na majamaa, kulike na comment ili tukajua maoni yako ni nini haswa. Tuendelee, tupunguze nini, tuongeze kitu gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunitazama.